Kuna ile wanasemaga mtu anavutia bangi chooni. Hivi wewe mwewe nani Mwandagasya?
Nani anayevuta nani anavuta bangi chooni?
Si huyu kijana wako huyu Zelensky, maana sasa mambo anayoyafanya wanasemaga bangi ya kuvutia chooni ni mbaya sana. Amebaki yeye ni kulialia, kulalamika, kuwaambia kama hamtusaidii tunapigwa, tunachukuliwa. Ukraine Putin anaichukua, akiichukua atawafuata huko huko Ulaya na nyinyi awapige. Yani utafikiri yani sasa hii bangi hapana. Hebu mshauri ndugu yako bwana.
Mwakilembe?
Eh,
Ni wewe.
ni mimi hapa.
Kuna andiko moja alikuwa ameandika Malisa mwanzoni pale kabisa, amekoti moja ya maandishi ya nani sijui amemtaja pale huyo mwandishi,
Mhm. Mhm.
anasema kwamba nenda mwanangu nenda, nenda mwanangu nenda, ukirudi umepakata, ukirudi umebeba.
Mm. Mm.
Ni moja ya andiko hili la ndugu yetu Malisa. Sasa umenikumbusha mambo ya kuvutia bangi chooni.
Mm.
Kuvutia bangi chooni Mwakilembe ni habari nyingine.
Mhm.
Unamzungumzia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ambaye kwa kiasi chake, kwa uwezo wake, kwa akili zake, pale alipofika yeye kama yeye amejitahidi sana kupigana na Urusi miaka miwili kwenda mwaka wa tatu, sio kitu kidogo mwalimu.
Mm. Mhm. Nani sasa?
Kupigana yani tunazungumza mengi katika mengineyo, lakini kupigana na Urusi miaka miwili kwenda mwaka wa tatu
Mm. Mm. Mhm.
ndio umepoteza, sio kitu kidogo.
Good. Good.
Yaani ni kwamba Zelensky amejitahidi sana, kajitahidi mno, na Umoja wa Ulaya na Marekani, huyu mtu amsapoti, huyu mtu amuunge mkono, huyu mtu anaweza pia akafanya miujiza,
Mhm. Mhm.
anaweza akafanya miujiza kama tu Umoja wa Ulaya wasingekuwa na siasa uchwara. Unajua Mwakilembe, katika hii dunia kuna baadhi ya mambo yanahitaji uingize siasa sana.
Mm.
Sasa vita vya Ukraine na Urusi, kuna siasa humo ndani, kuna dini humo ndani, kuna ukanda, yule kwanza, yule sio ndugu yetu, unajua wale kwanza, wale tu wazungu bwana, wanaongea Kinyakyusa. Yaani kuna unamsupport Mwakilembe, msaada unaochelewa.
Eh.
Msaada unaochelewa, mtu akwambia nakusaidia hiki, alafu ukamchelewesha kumsaidia huyo mtu, ni adhabu. Huo sio msaada.
Mhm.
Msaada ukimwahidi mtu mpe kwa wakati. Usimwahidi mtu jambo afu ikakaa miaka mingi ndo unampa. Hiyo ni adhabu, haifai hata kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sababu wa Marekani wanamwahidi Zelensky kumsaidia, lakini mpaka makorokoro, urasimu mwingi, birokrasi nyingi, ingia ofisi ile, ingilia huku, toka, nenda kwa nani, mpigie simu fulani kwanza, ngoja watu naongea na Austin, tumsikilize Blinken anasemaje, tumsikilize msemaji wa White House yule mwanamama Jean nani.
Aha.
Urasimu unapokuwa mwingi, mwenzako anaangamia, mwenzako anateseka.
Mhm.
Si umeelewa? Kwa Zelensky angepata msaada. Wewe jiulize, wameweza kudiscuss mambo ya ndege ya kivita F_16 mwaka jana mwezi wa 8, wamekaa mpaka vikao Japani, wakasema watapeleka ndege za F_16 kumsaidia Zelensky.
Mm.
Hawajapeleka. Walianza kudiscuss juu ya vifaru viende mwaka juzi. Mwaka juzi vifaru ndo viende vikamsaidia Zelensky. Wamekaa wewe mpaka wamekaa mpaka na vikao na vikao, vimeenda mwishoni, vimepigwa, vimeisha. Tumeelewa?
Mm.
Msaada unaochelewa ni adhabu. Sasa Zelensky huyu wangemsupport inavyotakiwa fully, wangemuingiza NATO top pop pop NATO pale, alafu article number 5 inasema yote tufungulie article number 5, number 4 na number 5 inasemaje huko?
Mhm.
Ukimshambulia mwanachama watu wa NATO, umeshambulia NATO wenyewe, twendeni. Wangepeleka mzigo mbele. Wangepeleka mzigo mbele. Wangeenda front, Moja kwa moja dhidi ya Urusi.
Mm.
Hapo ndio nakwambia hivi Mwakilembe, hata pengine hata baadhi ya majimbo yasingechukuliwa.
Mm. Mm.
Yasingechukuliwa.
Mhm.
Sababu Urusi sio taifa la kucheka, yani wala wachekicheki.
Eh.
Kumbuka kauli moja alizungumza Kim Jong Un, akawaambia watu wa magharibi, mimi Korea Kaskazini usifananishe na Waarabu.
Mm. Kwa nini?
Alizungumza Kim Jong Un, mimi sio Mwarabu, msinifananishe na Mwarabu hata siku moja.
Ehe. Ah. Mhm.
Mimi sitaki mchezo mchezo, mimi sio Mwarabu.
Eh.
Sasa sijajua yeye Waarabu waliwachukuliaje, sijajua sasa aliwaonaje.
Sawaarabu si ndio wenzao wanapigwa hapo na wao wako wanaendelea na mambo yao.
Wanaendelea kujisifu au kitu kimoja eti. Wanaendelea kujisifu kitu kimoja, kitu kimoja. Wamemwachia sasa hivi msala upo kwa Irani.
Eh.
Mwacha msala Irani. So Irani mwenyewe na wenzake hawaelewani.
Eh.
Cha kwanza, yeye mwenyewe na wenzake hawaelewani. Na ameshika meli ya Israeli ya bilionea mmoja wa Israeli huko.
Irani hiyo.
Mwakilembe sasa huyu bwana, yani huyu bwana anajiamini huyu bwana. Huu mwaka huu. Kwa mwalimu Zelensky, unamuona Zelensky huyo kwamba yeye kama yeye angesapotiwa inavyotakiwa, angepewa kila kitu anachokihitaji, NATO angeenda pale, vita vingekuwa ni vigumu, vita vingekuwa ni vigumu hata kwa Urusi mwenyewe, vigumu sana.
Eh. Mm. Mhm.
Huyo mpaka palipofika Zelensky amejitahidi.
Eh.
Yuko vizuri sana, amejitahidi. Anatakiwa apongezwe, apigiwe makofi. Isipokuwa hawa manyang'au, hawa manyang'unyangu wanapokusaidia masharti kibao.
Mm.
Kukumiziza inachelewa sana. Amelia sana, amesema kwamba miezi mitatu baadaye, miezi mitatu baadaye Ukraine itakuwa na hali mbaya mbaya sana.
Mhm. Mm.
Miezi mingapi? Na unakumbuka tukio ambalo lilitokea kule Crocus Moscow,
Eh.
na wakaua watu kule 140 kwenda 50.
Mm. Mhm.
Utafiti uliopo Mwakilembe mpaka sasa,
Mm.
Urusi amesema kwamba Zelensky ndo aliyehusika, ndo aliyepanga hizo njama.
Mm. Mhm.
Ni yeye. Yaani ni yeye Zelensky, ni yeye. Marekani wao wamemuomba Urusi aache kabisa kuilaumu Ukraine. Ukraine haihusiki.
Mm.
Wale IS wamesema sisi ndio tumehusika. Wale wao wanalipwa hela, wanapewa pesa na Marekani za kutosha, hebu kamzikomoa.
Mhm. Mm.
Yaani wale wao peleka ajenda mezani. Bwana vipi?
Mm.
Sasa tunataka tupigie pale, alafu mseme nyewe ndio mmepiga. Wao wanajua na waendi wao.
Mm.
Maana kuna raia wengi wale ni Tajikistan.
Yeah.
Hawaendi wao. Sawa? Wanatuma watu wengine tofauti kabisa. Wala mpunga huu hapa.
Mm.
Wanapewa dola mamilioni ya dola. Tunataka tufanye tukio kule. IS wanalipwa na Marekani.
Mm.
IS wanaishi wanatumiwa na Marekani. IS sio akashangaa hata kesho kutwa hapa wakamjibu Irani. Yaani Irani mwenyewe amekaa amesahau kwamba Al-Daesh, la kundi la Al-Daesh la Pakistani linatumiwa na nani?
Mm.
Na Marekani.
Na Marekani.
Sawa. Kurdistan Iraki na Marekani. IS Syria na Marekani. Kwa hiyo anavyotaka labda kuleta shida, ajue kwa awe makini, awe makini, akijisahau kidogo tu IS hawa hapa.
Mhm.
Watu 100 wanasema ni sisi ndio tumeua, wanapotea.
Mm.
Kwa hiyo Urusi amesema kwamba Zelensky hakubali akatae, ainame ainuke, kwamba yeye ndo amehusika na kile kitendo kilichofanyika Crocus nje kidogo mwa mji wa Moscow na kusababisha vifo vya watu, mamia ya watu kuuawa mpaka sasa.
Mm.
Hivyo basi kisasi kinaendelea.
Mm.
Kisasi kinaendelea. Kwa hiyo Mwakilembe sasa hivi shida ni kwamba kwa bahati mbaya sana Zelensky naye sasa hivi dunia Ulaya imehamia mashariki ya kati.
Nyakati.
Wazungu ndugu yao kule yupo kati, amewekwa kati. Yaani Israeli amewekwa kati.
Mm.
Yaani yupo kati Israeli.
Mm.
Kwa ni nguvu imehamishwa kule. Zelensky hawamfikirii sana. Wewe pambana bwana, tumesha kusaidia. Bwana jamani, mtakuja kuniua. Pambana, watu nakuja, tuko nyuma yako. Nyuma yangu mbona siwaoni? Hapana. Tuko nyuma yako wewe kijana, endelea kupambana. Sasa ngoja tukamsaidie Myahudi mwenzako wa michongo michongo. Maana wote ni Wayahudi hawa.
Eh.
Zelensky Myahudi wa michongo michongo, Netanyahu naye ni Myahudi wa michongo michongo.
Eh.
Hivi wote ni Wayahudi wa michongo michongo. Sasa ukiangalia Mashariki ya Kati pale ndo kuna kindumbwe ndumbwe chalia.
Mhm.
Pale ndo makelele ndo kumenuka mbaya mbovu. Huku Hezbollah, huku sio kina nani. Kwa hiyo Zelensky ni kiongozi ambaye amejitahidi, lakini mtu anayepigana naye amemzidi parefu sana. Na Marekani amesema wazi kabisa watamsupport, lakini misaada imepungua. Umoja wa Ulaya ndio hivyo unapiga donation, mchango wa kumpelekea misaada pamoja na kukamata mali za Urusi kumsaidia Zelensky. Lakini huku vile vile nani Macron ameendelea kusisitiza tupelekeni vikosi pale kumsaidia Zelensky, sababu kushindwa kwa Zelensky tumeshindwa sisi Umoja wa Ulaya, vinginevyo tukubali kutawaliwa hapa kwa chini ya Vladimir Putin.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, bado mambo ni kindumbwe ndumbwe chalia. Zelensky anazidi kupigwa, anazidi kupigika, naye kichwa kigumu. Ameambiwa na Trump akubali aishe, akabidhi majimbo. Amemtukana Trump kwamba ni mpumbavu. Sasa tuone itakuwaje huko mbeleni.
Mm. Ya, nashukuru bwana.
Ndugu yangu asante. Ndugu, umesikia nani alikuwa anaombewa nani ndugu yako?
Nani huyo?
Alikuwa anaombewa leo ndugu yetu yule.
Ndugu yetu yupi?
Ameombewa sana leo ndugu yako. Ameombewa sana. Sana.
Tuna ndugu wengi.
Nani?
Nani?
Mkuu wa mkoa
Ah, alikuwa anaombewa na nani bwana?
Mwamposa.
Ah,
Ni bulldozer.
bulldozer eh.
Ameenda pale kumwombea Mwamposa pale kwenye ofisi za mkuu.
Eh,
Si unajua yule anaanzaga na Mungu.
eh, kabisa.
Anaanzaga na Mungu kwa sababu ameona ngoja kwanza aombewe kwanza.
Mm.
Ila amesema bana, amesema, amesikia akiwa Monduli hapo.
Eh,
Kwa Sokoine. Umesikia amesema?
nimesikia ameongea.
Eti nani wanamtukana rais?
Sasa hiyo ndio na mimi nimeishangaa mpaka mawaziri jamani, ambao tena ndo rais amewapa na nini, halafu wanamtukana.
Eti Matembo wanamlipa mambe kimambe.
Ah. Ah.
Mambe kimambe wanamlipa. Umesikia hiyo? Mwalimu, neno la Mungu.
Ah, na hiyo na imeona maana Mange na yeye yule dada ni wa hovyo. Hey, ametukana, anatukana yani.
Kumbe basi bwana, tutazungumza baadaye. Lakini